Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, leo insha Allah katika kipindi chetu tutazungumzia kitu alqawama, yani tutamzungumzia baba mwenye nyumba. Tutamzungumzia baba mwenye nyumba, msimamizi wa nyumba. Kama tulivyosema nyuma kwamba kuna nyumbani pale hawawezi wote wakawa wasimamizi, lazima kutakuwa na mudiru na am, alafu kuna naibul mudir. Kwa hiyo leo tuwazungumzia yule mudiru amu mwenyewe, yule ambaye ndio baba mwenye nyumba, msimamizi wa nyumba, mume. Mwenyezi Mungu Jalla waala amezungumza katika Qur'ani, anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Mungu kampa cheo mwanamume awe ndio msimamizi wa mkewe pale nyumbani, sio mke awe ndio msimamizi wa nani? Wa mume. Hapana, mume ndio awe ni msimamizi. Watu wengi, wanaume wengi, hii aya wanaitumia vibaya, wameifahamu vibaya. Watu wanaona kama vile ndio wamepewa rungu au bakora ya kuwachapia wanawake, kwamba yeye kapewa madaraka amsimamie mke wake. Aya ndio hii, ndio dalili yenyewe hii, na ushahidi wenyewe ndio huu. Lakini kumbe lau kama anatadabbar, anafikiria kwa kina, basi angekita kilio akalia mwanamume, kwa sababu kapewa madaraka haya na yule ambaye hakuna kinachopita hata kimoja asikione. Alafu atakwenda kumuuliza siku ya Kiyama, haya madaraka aliyompa hawa aliowasimamia, je, amekwenda nao kama anavyotaka yeye Mungu? Mwenyezi Mungu baada ya kumpa mume haya madaraka na akampangia taratibu za kufanya, ni kwamba yeye yurakibu, anafuatilia, na siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa habari hizi. Lakini sasa cha kusikitisha, watu hawaelewi maskini. Mahala pa kufurahi mtu alia na mahala pa kulia mtu afurahi. Ni majukumu makubwa, majukumu makubwa. Hii ni taklif la tashrif, ni taklifa mtu amepewa na Mwenyezi Mungu Jalla waala, na wala sio nini, sio utukufu na kujibweda mtu na kujigamba na kutumia nafasi hii vibaya. Mtu asifanye namna hii, akaya tafakari sana. Kwa hiyo alqawam, baba mwenye nyumba, msimamizi wa nyumba, muakhadhun baina yaday llah, atakwenda kuadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala kama atakuwa ule usimamizi wake haukuenda kama vile alivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana narudia rudia neno langu, elimu kwanza kabla ya ndoa. Ukitaka kuoa kwanza soma ujue ndoa, taratibu zake, hukuki zake. Kama we msimamizi wa nyumba hujui haki zako ni zipi, wala haki za huyo unayemsimamia ni zipi, lazima utaleta dhulma, na Mungu hapendi dhulma. Wala yatadhalamu Msidhulumiane. Utamdhulumu mkeo kwa sababu hujui haki zako wala hujui haki za mkeo, hujui mipaka yako na mipaka ya mkeo. Wewe watumia tu kwamba mimi nimeoa, nitaishi na mke wangu kama walivyokuwa wakiishi babu zangu na wake zao. Hatwendi namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum raa wa kullukum mas'ulun an raiyati, kila mmoja ni mchunga na kila mtu atakwenda kuulizwa vile alivyovichunga, kavichunga vipi. Atakwenda kuulizwa na nani? Atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Siku hiyo hadhulumiwi mtu na hakifichiki kitu. Yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitatobolewa. Wele wako uende kule kwa Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa wamdhulumu mkeo, wamdhalilisha mkeo. Utataka urudi tena huku duniani, lakini wapi? Wakati umekwisha. Watu watakwenda kujuta, mtu anakuja kusema ya laitani kaddamtu lihayati. Kwa hiyo miongoni mwa wajibu wa huyo msimamizi wa nyumba ni upi? Wajibu wake, miongoni mwa wajibu ambao anatakiwa msimamizi wa nyumba autekeleze wajibu ule, ayuallima ahla, amfundishe mkewe. Umfundishe mke wako ma yanfauha fi umuri diniha wa duniyaha. Mfundishe mke wako mambo yatakayomnufaisha katika mambo ya dini yake na akhira yake na dunia yake. Mke kama hajui taratibu za ibada, mke hajui masala ya dini, basi wewe ni wajibu wako umfundishe. Kama alitoka kwao huko hana chochote anachokijua katika masala ya dini, ni wajibu wako wewe mume kumfundisha. Umfundishe na mambo yake ambayo yanafanyaje, yatamfaa katika dunia yake. Lakini haswa haya mambo ya dini haya, ni wajibu wako kuangalia mwili wake, akiumwa umpeleke hospitali. Lakini leo kuna baadhi ya wanaume akishamwoa mke ndio basi. Wengine anamwoa mke anakuwa kama vile trekta la kumfanyisha kazi. Wengine anamwoa mke asema mimi sitaki kuoa goalkeeper, anataka aoe mke yule ambaye ana pesa amsaidie yeye, wakati yeye ndo anatakiwa amtunze mke. Kwa hiyo hayo ni maneno baadhi ya watu wanasema. Kwa hiyo wajibu wako umfundishe. Hal kadhalika vile vile inatakiwa mkeo ufanyeje, ndio vitu navyo muhimu na wewe, annafaqa, umlishe mkeo, atakiwa umlishe, sio akatafute yeye. Wewe umekaa hapo nyumbani, mke akatafute yeye, na wanaume wapo, wanawake wengine wanauza ndizi, wanakwenda kupigana mabogi huko na wanaume, dume limekaa na hela zikija amnyang'anya, azitaka yeye ndo asipange. Wewe huna hata haya, hata Mungu umuogopi. Uliyatakia nini? Kumbe huyawezi. Na ulishaambiwa kule, ya ma'shara shabab man istataa minkumul baa falyatazawaj, uwe na uwezo. Kumbe uwezo wa kumlisha mume, wa kumlisha mke huna, wajitia ufundi wa kuoa nini? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, si lazima kuoa kama uwezo huna. Kwa hiyo unaenda kumdhalilisha mtoto watu. Wewe kama msimamizi wa nyumba, basi ni wajibu wako umlishe mkeo, wewe ukaangaike huko umlishe, alafu na kumvisha, umvishe mke wako. Hal kadhalika umtafutie sehemu nzuri ya kukaa, sio wamlaza sehemu za ajabu ajabu, yani kadiri ya ule uwezo wako. Hal kadhalika ni wajibu wako kuto kumbeza mkeo, ukampa maneno mabaya, hiki kijifupi kweli kweli. Maneno gani unamwambia mke wako wakati wewe ndiye ambaye ulikwenda ukamtafuta mwenyewe huyu mke, ukahangaika huko, ukapita Bagamoyo, ukatoka ukaenda Pemba, ukatoka Pemba ukaenda Unguja, ukatoka Unguja ukaenda Mwanarumango, wote ukawaacha, ukamchukua huyu na ufupi wake. Leo ameingia ndani, wamdhalilisha kijifupi. Si wako wewe mwenyewe ulimtafuta huyu, mbona wamdhalilisha? Kwa hiyo mtu msimamizi wa nyumba, baba mwenye nyumba, hatakiwi awe na tabia hizo, hivyo si vizuri. Sasa linakuja swali hapa, je, mtu anapokuwa ni msimamizi wa nyumba, yani baba mwenye nyumba, maana yake kwamba mtu huyu anatakiwa awe fadhan ghalidha, Mwenye maneno mabaya machafu, au awe ni mtu tu wa kuamrisha na kukataza kwamba nenda, lete hiki, fanya hiki, usifanye hiki, usifanye hiki? Ndio mume anavyotakiwa awe hivyo? Au mume atakiwa kwamba awe ni mtu wa matusi, kutukana mtoto wa kike akikosea jambo kidogo matusi, akili kidogo matusi, ndivyo inavyotakiwa? Au anatakiwa awe ni mtu wa kupiga sana, jambo dogo mke ana kofi, jambo dogo mke, wengine apigwa mpaka mateke. Mtu ana ujauzito lakini apigwa mpaka mateke, wako wanaume hao. Je, mtu kuwa msimamizi wa nyumba, kwamba Mungu asema arrijalu qawwamuna ala nisai, ndio mtu awe kutwa amekaa hapo nyumbani na uso ameukunja, uso ameukunja mtoto wa watu mpaka ajisikii raha hapo nyumbani. Yani mtu hata akitoka nje mume anakuja baada ya mke ampokee mumewe huku ana furaha, basi mtoto wa kike yule mtoto wa kike mume akiingia nyumbani jinsi uso alivyoukunja, basi mke mwenyewe asema a'udhu billahi minashaitani rajim. Ya nini mpaka mke wewe akuone ni shetani? Ndio msimamizi wa nyumba atakiwa awe hivyo, maneno makavu makavu. Mimi nasema la, haitakiwi awe hivyo. Si mimi, sheria pia ndio ya kwanza kutuelekeza kwamba msimamizi wa nyumba hatakiwi awe hivyo. Kiko kigezo, yuko wa kuigwa ambaye alikuwa na wake wengi kuliko sisi. Alikaa nao vipi? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndio kigezo chema, ndio mahala pa kuchukua jinsi ya kuishi na mkeo, chukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio uishi na mke wako kwa macho mekundu, kwamba babu yangu alikuwa aishi na mkewe kwa macho mekundu na mimi nami naishi kwa macho mekundu. Haya si mambo ya kuigwa, mambo mazuri ndio yanayoigwa. Kwa hiyo yatakiwa tukae na wake wetu vizuri, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kusimamizi wa nyumba sio kuwa na tabia mbaya kama tulizozisema hivi. Inshallah, baada ya mapumziko mafupi tutakuja tuendelee na kipindi chetu, tukueleze ni namna gani anavyotakiwa awe msimamizi wa nyumba.